Safi bana, mambo vipi? Natumai kwamba unaendelea na weekend yako kwa njia iliyo mufti kabisa. Karibu niweze kukupasha yale ambayo yanaendelea hapa nchini. Ni kwamba kikosi cha ulinzi hapa nchini kimeweza kutuma onyo kali kuelekea kwa utawala wa Bwana Ruto baada ya utawala huo wa Bwana Ruto kuweza kuwanyima allowances maafisa wa polisi waliokuwa wanachunga maandamano hapa nchini. Maafisa hawa wameweza kutuma onyo kali kuelekea kwa utawala wa Bwana Ruto, na ninataka niweze kukuelezea kila kitu mtazamaji wangu, jinsi ambavyo sokomoko imeweza kushuhudiwa kati ya maafisa wa polisi na serikali ya Bwana Ruto. Jina langu ni Mr. Eagle 8. Mtazamaji wangu, kama haujaweza kupiga subscription, yani inamaanisha kwamba kama wewe ni mgeni hapa, tafadhali tunakukaribisha. Cha pili, chukua sekunde moja peke yake uweze kupiga subscription, uweze kubonyeza kengele, yani uweze kuturn on notification bell. Upande wa kushoto kuna penye wameweza kukuandikia kwamba like, tafadhali tekeleza hilo. Alafu ukitaka watu wengi waweze kupata ujumbe ule ambao maafisa wa polisi wameweza kutuma kuelekea kwa utawala wa Bwana Ruto, tafadhali na kuomba uweze kushare kanda hii kuelekea kwa group nyingi ambazo uko nazo. Jina langu ni Mr. Eagle 8, vile niliweza kukuambia karibu tuweze kusonga mbele na nakuomba uweze kutuambia mahala ambapo ulipo. Police, where is our allowance for covering anti-state protest? Sasa baada ya kuweza kutumiwa na kuweza kuwaua Wakenya ambao walikuwa wanaandamana wakitaka gharama ya maisha iweze kuteremshwa, baada ya kuweza kutumiwa kuweza kuwaua Wakenya, baada ya kuweza kutumiwa kuweza kuwajeruhi Wakenya, baada ya kuweza kutumiwa kuweza kumwagia viongozi wa upinzani tear gas, serikali haijaweza kuwalipa. Si walikuwa wanasema kwamba wanatetea serikali, maandamano yasiandaliwe. Haya basi, mbona hawajalipwa? Mbona hawajalipwa? Si walijifanya wao ndio wazuri, mbona hawajalipwa? Ha? Kile ambacho baba alikuwa anasema kwamba aje, afisa wa polisi hata wewe ni binadamu, mshahara ambao unapokea wa shilingi 21,000, hizo pesa haziwezi zikakusaidia. Tunakupigania uweze kuongezwa angalau kama mshahara kadogo, uweze kuongezwa hata 5,000, ziweze kufika 26,000. Lakini sasa hivi mtazamaji wangu, afisa wa polisi anapokea 21,000 na aliweza kuongezewa ka 1,000 ikafika 22. Ha? Na hawa ndio walikuwa wanakimbiza baba hapa na pale, wanamwagia watu tear gas, wanawaua watu kipindi cha maandamano. Alafu sasa hivi wanakuja kwenye mitandao ya kijamii wakilalamika kwamba hawajaweza kulipwa allowances zao ambazo waliweza kutumia ama baada ya wao kuweza kutumika kuweza kuwatawanya Wakenya. Police officers in the Nyanza regions have questioned the whereabouts of the allowances during the anti-governmental protests. Nyanza, mtazamaji wangu, ndipo watu wengi waliweza kuuliwa. Nakumbuka tukiangazia watu wengi wakitolewa kwa nyumba upande wa Kondele, wakitolewa kwa nyumba upande wa Kisumu, Siaya, Homa Bay, Busia, wakitolewa kwa nyumba, wengine wanakatwa vichwa. Ha? Mauaji ya kimbari. Watu wanatolewa kwa nyumba wanauliwa. Alafu sasa baada ya kuweza kuwaua Wakenya, baada ya kuweza kuhangaisha Wakenya, baada ya kuweza kuwapiga Wakenya risasi, hawajalipwa. Sasa ajakale basi uweze kuwa Mkenya mwenzako mwenye alikuwa analalama kwamba unga uweze kupunguzwa bei. Sasa hivi hamjalipwa. Afisa wa polisi, natumai kwamba kuna wale ambao wanatuangalia. Sasa hivi hamjalipwa. Ha? Mlipata faida gani? Mlipata faida gani? Alafu sasa hivi mnaanza kulia kwenye mitandao ya kijamii. The officers said they have not received the allowances since July for covering the protests and want Inspector General of Police Japhet Koome to speedily take action. Sasa hivi ndio wanalamika, na Bwana Japhet Koome alisimama tisti wakiwa wanashirikiana na Bwana William Samoei Ruto kuwapongeza maafisa wa polisi eti kwamba waliweza kufanya kazi ambayo ilikuwa ni legit. Hayo ni yangu. Hayo si yangu, si hata wewe uliweza kusikia mtazamaji wangu William Ruto pamoja na Japhet Koome wakisema kwamba maafisa waliweza kufanya kazi nzuri. Basi kama walifanya kazi nzuri, mbona wasiwapee hela? Mbona wasiwapee hela? Tusemezane tu kweli hapa hivi, mtazamaji wangu, hakuna cha mrengo.
Kama we ni Kenya Kwanza, karibu. Kama we ni Azimio, karibu tuweze kuzungumza. Mbona hawajalipwa? Hawa maafisa wa polisi hao wanatumika. Maafisa wa polisi mnatumika, tafadhali. Kipindi ambapo muungano wa Azimio tunaandaa maandamano hapa nchini, mtazamaji wangu, wewe afisa wa polisi, wewe wenye naongelea, waachana na Azimio waweze kuandamana kwa sababu wanakupigania. Kama ni chumvi itaweza kupungua, hata wewe ukienda kwa duka afisa wa polisi, bei ya chumvi itakuwa imepungua. Sasa hivi ona sasa venye mnalialia kwenye mitandao ya kijamii mpaka Wakenya wameweza kujua kwamba hamjaweza kupewa hela zenu. According to the officers, they were given bread. Sikiliza, they were given bread, rice and black tea instead of allowances. Acha nicheke kidogo. Acha nicheke tu kidogo mtazamaji wangu. Sikiliza. Yaani ya maafisa wa polisi wenye walikuwa wanawachinja watu upande wa Kisumu, upande wa Siaya, Mabei, Busia. Malipo walikuwa wanapewa mkate. Wanapewa maharage ambayo yameweza kupikwa. Sijui ni maharage tunaweza kusema ama dengu. Wanapewa mchele, wali. Hapo mimi nadhani kwamba kama ni mchele, huyo ni Rigathi Gachagua alikuwa na facilitate hayo yanatendeka. Alafu wanapewa na chai ya mkandaa, nikimaanisha strong tea, black tea, strong tea, chai ya mkandaa. Ha? Afisa wa polisi. Amuoni kwamba mnadunishwa alafu pili mnatumika vibaya. Wewe ni mtu ambaye kulingana na sheria ambayo uliweza kusomewa kipindi ambapo ulikuwa unapata mafunzo kuwa afisa wa polisi, uliambiwa kwamba utakuwa unachunga sheria. Lakini mlikiuka sheria, mkaamua kwamba nyinyi mnasikiliza kile ambacho serikali inawaambia. Serikali ikiwaambia ua, ua, mnaua. Serikali ikiwaambia wamwagia hao tear gas, mnamwagia hata bila Wakenya kuweza kufanya nini? Kuweza kufanya makosa yoyote. Sasa hivi ni nani analia? Wakenya maybe wale ambao gharama ya maisha ilikuwa imewakalia ngumu, sasa hivi wako kwenye kazi zao. Mtu hata akifanya mjengo wake anapata 200. Mtu hata akienda alima anapata 100. Gurudumu linaendelea kusonga mpaka kipindi ambapo baba ataweza kuitisha maandamano tena. Sasa wewe afisa wa polisi umefaidika nini? Kupewa mshele, kupewa maharage, kupewa strong tea, kupewa mkate. Sasa hiyo ndio mfaidika nayo. They said each officer who covered the protest was expected to get about 5,000. Sasa 5,000 ndio ulikuwa unaangamizia wenzako. Surely. Mimi nilikuwa nadhani kwamba allowances yenye mlikuwa mnapewa kitu kama 1,100 kwenda mbele kipindi ambapo mlikuwa mnaua watu hapa nchini. Kumbe mlikuwa mnapigania shilingi 5,000. Of course 5,000 mtazamaji wangu si pesa ndogo, lakini ni pesa ndogo kwa nyinyi afisa. Kama mlikuwa mnauawa wa Kenya. Mimi nilikuwa nadhani kwamba mnapewa kitu kama 100,000 kwenda mbele. Kumbe ni 5,000 ndio mnaenda kwa kupigia watu kwa barabara wenye wanawapigania unga uteremshwe, tax itolewe. Ha? Alafu na nyinyi mfaidike. Just imagine kama unapokea 21,000 ukitolewa tax, na venye sasa hivi tax imepanda, ukienda kwa duka kununua unga sasa ndio maana hata maafisa wa polisi wanajaajaa kwa barabara wakisimamisha magari wapewe 100. Ha? We were given a form of sign that we have received food. You are to sign even if you are not eating because we must obey orders from our seniors, an officer said. Sasa you must obey the orders. Okay. Sasa hivi unajua hata wakisema waliwalipa hakuna penye mtawachukua. Hata wakisema kwamba mliwalipa ama waliwalipa hakuna penye mtawachukua kwa sababu mlisaini, mlitia sahihi. Mlitia sahihi. Kubali mlitumika. Sasa hivi mmekaa ganda la mua ambalo baada ya kutafunwa na maji ya sukari kutolewa linatupwa. Sasa hivi umetumika alafu unatupwa. Sasa mjinga ni nani? Afisa wa polisi naongea na nyinyi, mjinga ni nani? Ni wewe ama ni yule ambaye alikuwa anaandamana ili uweze kuteremshiwa unga? Tusemezane tu kweli. Tusemezane tu kweli. Afisa wa polisi naongea na nyinyi. The officers have also appealed to the President William Samoei Ruto to demand answers and take stern action over the matter as part of his renewed efforts towards war on corruption. Sasa what do you expect it? Sasa Bwana Ruto atoke kule juu awalete pesa hapa chini. Si mlipata faida?
Mlipata faida baada ya kuweza kuanza kuangamiza Wakenya? Mlipata faida wakati ambapo mliweza kukua crowned kwamba nyinyi ni mabingwa wa kuweza kuleta amani nchini Kenya. Sasa mnataka nini tena wakati ambapo mliweza kupongezwa? Mnataka nini ya maafisa wa polisi? Sasa afisa wanataka nini? Ha? Wanataka nini? They said the head of the state should come to their rescue and rein in their commanders for intimidating them whenever they ask for their allowances. Hata ni heri wafinywe kabisa. Wanalia ati kwamba sasa rais aweze kujitokeza, aweze kuwapea msaada kwa sababu imeweza kufikia kipindi ambapo wanataka kuweza kuomba pesa zao ambazo waliweza kuriski kipindi cha maandamano. Wale wasimamizi wao wanawaambia tutawafuta kazi, wanawatishia. Hata ni heri watishiwe kabisa, ndio mchanuke kiakili afisa wa polisi, ndio wachanuke mtazamaji wangu. Ruto aliwatumia, Rigathi Gachagua aliwatumia, wao wakaweza kujizoelea sifa za mauaji. Nyinyi ndio mlitumika kuweza kuwaua watu, mkawachinja wengine, Kisii mkawachinja, Mabei mkawachinja, Kisumu. Sasa hivi malipo yenu ni mkate. Sasa hivi malipo yenu ni mkate. Alafu sasa hivi mnatulilia lilia hapa hivi. Ha? Mnatulilia lilia hapa. Sasa tufanye nini mkilia? Tuwachangie 10 10 ama 5 5? Afisa wa polisi hata useme ni kuone kwa barabara hivi, siwezi changa hata shilingi kwa sababu mlimisbehave. Mnatwanga kinara wangu wa Azimio la Umoja wa Kenya tear gas kama nani? Mnatoboa gari ya Mheshimiwa Raila Amolo Odinga mwenye anatutetea unga uweze kuteremshwa. Mimi hata niona afisa wa polisi anaomba hata one bob, siwezi mpea hata hiyo one bob. Ama wewe mtazamaji wangu utapeana zile vituko ambazo walikuwa wanafanya hapa, wanaangamiza watu, wanawaua. Ha? Zile vituko zote zenye walikuwa wanafanyia watu hapa nchini wanawaua, wewe utaweza changa hata hiyo 10 bob. Nyanza Region Police Commander Manasseh Musyoka, when contacted, declined to comment on the matter. You have the guts to call me wakati mnatuchafua kwa magazeti over police transfers, Musyoka said before he hung up. Further, he did not respond to text message, including WhatsApp. The officers who covered the demonstrations were drawn from Kisumu, Kisii, Migori, Nyamira, Siaya, and Homa Bay. The demonstrations saw deaths, looting, and property destructions in the region. Huyu afisa wa polisi ako na kiburi sana. Kipindi ambapo ameweza kupigiwa simu na mwanahabari aweze kutoa maoni yake kuhusiana mbona wengine maafisa wengine wenye waliweza kutumiwa mbona hawajalipwa, ako na majibu ya kuweza kusema kwamba kipindi ambapo mnatuchafulia majina kwa magazeti, sasa hivi ndio mnatupigia simu eti kwamba tuweze kuwapea majibu. Akaweza kukata simu hivyo hivyo. Na umeweza kuona afisa ambao hawajaweza kulipwa ni upande wa Kisumu, upande wa Kisii, Migori, Nyamira, Siaya na Homa Bay. Yale maeneo ambapo watu walikuwa wanatolewa kwa nyumba wanachinjwa. Yale maeneo ambapo watu walikuwa wanatolewa kwa nyumba wanapigwa risasi. Afisa wa polisi ako na unyama gani, ako na akili gani, anatoa mwenzake kwa nyumba, anampiga, anamchinja. Alafu sasa hivi malipo ni mkate na soda, alafu wamesaini. Sasa wanataka tuwasaidie vipi? Mtazamaji wangu nakuuliza swali. Of course wameweza kutuma honyo kuelekea kwa Rais William Samoei Ruto aweze kuwapea pesa zao senye ambazo waliweza kuriski. Lakini sasa wanatuambia sisi wa Kenya eti kwamba hawajaweza kulipwa, tuwafanyie nini? Kipindi ambapo walikuwa wanawaangamiza wa Kenya, kipindi ambapo walikuwa wanatwanga Raila Amolo Odinga na tear gas. Hawakuwa wanafikiria kwamba hapo mbeleni wanaweza kosa kulipwa, alafu tena wakuje kuhitaji msaada. Wazo lako mtazamaji ni lipi kuhusiana na haya ambayo yameweza kuwapata maafisa wa polisi? Sema nasi, usikose kutoa hoja yako na usikose mtazamaji wangu kutuambia mahala ambapo ulipo unapozidi kupata kituo hichi nambari moja hapa nchini cha Kenyan Media ambacho kinakusogezea matukio masaa 24 chini ya 7. Jina langu ni Mr. Eagle 8 na Mr. Eagle 8 aliweza kuzaliwa mnamo tarehe 3 Septemba mwaka 1998 na ilikuwa ni siku ya Alhamisi, majira ya saa 9 ya asubuhi. Sasa mnamo tarehe 3 Septemba mwaka 2023 natimiza miaka yangu 25.
Kwa hivyo happy birthday to me in advance. Kama uko na 5 bob, 2, 10 bob, 50, 100, unataka tu niweze kupata kasoda, unaweza mtazamaji wangu ukaniuhai kupitia kwa hiyo nambari ambayo nimeweza kuiachia hapo, ili tuweze kusonga kwa njia iliyo mufti kabisa. Muweze kuona mtazamaji wangu, kwa kweli Mungu ameweza kunitoa mbali na namrudishia Mwenyezi Mungu ni asante. Tuweze kupatana kwa kanda ijayo. Mwenyezi Mungu aweze kukubariki wewe mtazamaji. Bila wewe kitu hichi hakingekuwa kimefika mahala ambapo kilipo. Lakini kama si wewe mtazamaji wangu, nawapenda sana.